Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na jambo ambalo limetokea huko Dubai. Hii ni Dubai kama sikosei, ni kwamba ni sehemu ambayo sasa hivi Zuchu na Diamond wapo. Bwana, ni kwamba wameamua waende kidogo wa have fun, na ni jambo zuri unajua, kwa sababu vijana wanajituma, wanatafuta pesa. Ukipata pesa lazima utumie, na matumizi ndo kama hivi, unamspoil mpenzi wako au mnaamua kutoka kwa ajili ya ku have fun katika nchi za watu kama kawaida, kwa sababu pesa ipo. So hicho ndo kitu ambacho wamekifanya Zuchu na Diamond Platnumz. Wameonekana wakiwa wapo nchi za watu huko wana have fun, na katika hoteli ambayo wao wamefikia walikuwa wako katika balcony. Nikisema balcony namaanisha kama kibaraza kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, ni kwamba vinaitwa vibaraza. Sasa katika kile kibaraza ambacho Diamond alikuwa amekaa na Zuchu, tukaona pale walikuwa wana have fun, wanazungumza na nini. Zuchu akawa anamrekodi Diamond, Diamond alikuwa ametulia, lakini pembeni, unajua hii ni miji ambayo ya starehe, kwa hiyo maklabu, mabaa yapo karibu. Na unajua bwana, ukienda katika hoteli yoyote ile ya nyota 5, hoteli ya kimataifa huko nchi za watu nje huko, basi moja kwa moja kitu cha kwanza kabisa ambacho uta notice ni kwamba lazima utakuta kama ni hoteli basi utakuta kama ni chini ni klabu, basi juu utakuta kuna rooms ambazo watu wanaishi. So hivyo ndivyo hata hapa pia ilivyokuwa, ni kwamba wanapoishi pembeni kulikuwa kuna klabu au kama hoteli, kama sehemu fulani hivi ambayo watu wanafanya party na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa wakati wamekaa pale wameobserve jambo ambalo kidogo limewashangaza hata wao wenyewe, kwa sababu Komando, wimbo wa Diamond Platnumz ambao ameshirikishwa na G Nako, ulikuwa unapigwa karibu kabisa na wao walipo, jambo ambalo limekuwa ni very surprise kwao na ni kitu ambacho pia kimetupa hata sisi wenyewe pia matumaini kwamba bado ngoma zetu sasa hivi zinachezwa katika party au katika club za watu huko nchi za nje. Kwa hiyo Komando ya Diamond Platnumz ambao ameshirikishwa na G Nako imechezwa pale na Zuchu alikuwa very excited, akawa anamshuti video Diamond na kumwambia kwamba unasikia huko sauti yako inachezwa huko sasa hivi na nini. Na Diamond wakati ameshutiwa akawa amempa credit ya G Nako kwamba bwana G Nako, hongera sana, ngoma yako inapigwa huko nchi za watu na watu wana have nayo fun kama kawaida katika mapati ya kila siku. So hicho ndo kitu ambacho kilitokea. Nataka hapa wasikilize wenyewe walichokuwa wanakizungumza, then tuangalie pia the way ambavyo baadhi ya pages zimeripoti na baadhi ya comment ambazo wadau wamekuja kuzitoa kuhusiana na swala hilo. Huyu hapa ni Diamond na bibie Zuhura au Zuchu.
Jui.
Ya hapo ni kwamba utasikia kwa mbali Simba wa zombi na zombi wa mazombi, utasikia kwa mbali kabisa, ambacho ni kitu ambacho kimemfanya Zuchu amefurahi sana.
Asibolobo icha obalicha na kibofe. Wajifanya ushtuke. Mimi ningekuwa mimi sasa hivi naruka, wajifanya ushtuke.
Jinako ngoma yako nakusikia Dubai, mshikaji wangu. Naweka zangu.
Aivo nini? Kwanza ai.
Hongera sana Jinako, ndugu yangu. Nakusikia.
Ya hapo ni kwamba Diamond alikuwa anampa hongera G Nako kwa sababu anaisikia ngoma ambayo wamefanya pamoja, ni nyimbo ya G Nako ila alikuwa ameshirikiana na Diamond, inapigwa huko.
Lola. Bado wanaichanganya.
Hongera sana Jinako, ndugu yangu. Nakusikia.
Lola. Bado wanaichanganya.
Wewe zombie. Kwa duniani.
Basi mama.
Secret room. Hawajui hata kama tuko hapa.
Kama chapa. Banana. Ay.
Ya, so baada ya kupigwa nyimbo ya Komando vile vile ikapigwa nyimbo ya Koma Sava. Umeona bwana. Kwa hiyo ngoma za bongo bwana zinapigwa nje siku hizi daily. Tofauti na zamani tulikuwa tunalalamika sana kwamba bwana ngoma zetu hazipigwi nje. Ukienda Marekani usikii ngoma ya kibongo, ukienda Dubai, ukienda wapi hausikii kabisa ngoma za kibongo. Lakini sasa hivi bwana, out of nowhere ni kwamba ngoma za Tanzania zinapigwa sana nje. So hii ni dalili nzuri na inaonyesha kabisa kwamba tuna step in a very right direction, kwamba tunaelekea katika direction nzuri kabisa na mziki wa Kitanzania, Bongo Flava tuna mix na mapiano kama kawaida.
Chapa.
So Koma Sava nayo pia ilipigwa, kitu ambacho kikamfanya Diamond na Zuchu tena wakaanza kufurahi upya.
Ay, baby, twende kama.
Wasalimie kwa watu.
Iyo baby, twende. 1, 2, 3, and y, y, y. Iyo nginyanginya inakuja.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hapa bwana kuna page leo huku mitandaoni zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu hicho. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba jamani, ndugu yake Chris Brown huku amerudi, Zuchu ni muda wake sasa kuenjoy. Okay, kuna mtu hapa amekuja amesema bwana, ila bebe mbona kama akili ipo kwa Alia hapo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, mbona kama vile Zuchu anavyojiongelesha Diamond hajiongeleshi kabisa, kama kitoto yani, kama katoto cha mwaka jamani. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba ifike mahali kwamba Zuchu aweke limitation hivi, mnafikiri kwamba kumtuliza Simba ni jambo rahisi? Yeah, of course. Unajua kiukweli bwana, Zuchu kitendo cha kudumu kwa miaka kama mitatu sasa hivi kama sikosei na Diamond, Zuchu bwana apewe maua yake kwa sababu sio jambo dogo bwana, mtu ukiwa successful una pesa mnyamwezi na nini, alafu kama umetulia na msichana mmoja, ni issue ya kumpongeza sana huyu dada, amejitahidi. Okay? So page nyingine hapa wamekuja wameripoti na wenyewe pia wameandika kwamba bwana hawa nao akasema kwamba bwana nasikia wako Dubai, ila kuna muda kama vile ninaona ndoa au mnasemaje? Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Diamond na Zuchu wako Dubai na anahisi kwamba kuna possibility Diamond akamuoa Zuchu. Umeona, yani Diamond anaonekana ametulia kabisa kiukweli. Yani hana mambo mengi siku hizi kama ilivyokuwaga huko zamani, kwa sababu Diamond amefikia hatua mpaka ya kumpikia Zuchu. Unaelewa?
Jui.
Nataka pomsikia hapa Zuchu mwenyewe alivyokuwa analetewa chakula na Diamond, alichokuwa anakizungumza.
I got a personal chef.
Zuchu anakuambia kwamba I got a personal chef, maana yake ni kama vile ana mpishi wake mwenyewe binafsi ambaye ndo Diamond. Hapo Diamond alikuwa anamletea Zuchu chakula. Na by the way, chakula mwenyewe Diamond anadai kwamba amempikia Zuchu.
Yeah. Umeweza umefanya mwenyewe?
Yes, of course.
Oh.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Mapenzi yao yanazidi kuwa moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na tunaona kwamba Diamond anampikia Zuchu.
Got
Kwa hiyo hili sio jambo dogo bwana, inaonekana kabisa kwamba jamaa mpaka anajitahidi kuwa romantic, it means kwamba ame fell in love. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuambie jambo lolote hapo chini katika comment section, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile bwana, jambo la msingi zaidi ambalo wewe unatakiwa kufanya kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe, kwa sababu ukisubscribe bwana unakuwa hupitwi na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.